Na familia moja mjini Mombasa inadai haki baada ya baba yao kuuawa na wafugaji katika eneo la Mariakani, kaunti ya Kilifi. Familia hiyo inadai kwamba licha ya kuripoti kisa hicho Jumamosi wiki iliyopita, washukiwa bado hawajakamatwa. Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Nje ya hospitali ya Pwani, familia ya Livingstone Kiriga Mwapaga imeachwa na majonzi na katika njia panda baada ya baba yao kukumbana na mauti Jumamosi alipoarifiwa kuwa mifugo wameingia shambani mwake huko Mariakani, kaunti ya Kilifi.
Mguu wake uliingia kwa shimo kulingana na vile ndugu yetu alituelezea. Ulivyoingia kwa shimo, wakaanza kumdunga kisu ya mkono, wakamdunga huku kwa mbavu, mapaja na kwa goti.
Wanadai wafugaji walimdunga kisu baba yao, na licha ya kakake kufika mapema ili kumnasua babake hakusazwa kiasi cha kuuguza majeraha sawia, na isitoshe bado wameendelea kupokea vitisho kwa waliotekeleza kitendo hicho.
Mtu mmoja ameshikwa kwa saizi, hakuna kitu chochote kenye kinaendelea, kumekaa kimya, hatuelewi nini inaendelea mpaka saizi. Baba yuko hapa mochari na brother tulimhamisha hospitali. Kwa sasa tuwezi sema ni wapi kwa sababu kwa ajili ya usalama wake.
Na siku nne baadaye, safari ya kutafuta haki bado haijazaa matunda, kwani licha ya kufika katika kituo cha polisi cha Mariakani hawajaweza kupata usaidizi, na kinachowashangaza zaidi na kuwapa machungu ni kuwa siku nne baadaye bado washukiwa hawajatiwa mbaroni wala kurekodi taarifa.
Tukitaka kuongea tunaambiwa sisi tukae nje. Tukitoka nje tukiulizana, mbona sisi hawawezi tuuliza tunataka nini na shida yetu ni nini? Tunaambiwa tukae nje. Tunakaa nje kwa viti mpaka tunaondoka. Hakuna mtu anatuita anatuuliza nyinyi mna shida gani?
Haki ya babangu haijapatikana kabisa, hakuna chochote kimefanyika.
Ni kilio ambacho sasa familia hii wanaitaka idara husika kuingilia kati na kupata haki wanayosema imefifia kwa mnyonge. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.